Karibu sana mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tunaangazia huko nchini Uganda ambako moja kati ya story ambayo imezungumzwa sana na imeripotiwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuwapo kwa mtu mmoja ambaye amekamatwa na polisi kwa kwenda ukweni bila mahari. Sasa ni jambo ambalo kidogo limezua taharuki kwa sababu imezoeleka mtu unapokuwa unaoa, unapoenda ukweni, ni lazima uwe umepangiwa mahari kwa yule mtu ambaye unatarajia kwenda kumchukua, na hii ni kama tamaduni na ni kama ndivyo utaratibu ulivyowekwa. Sasa Samuel Maikuti mwenye umri wa miaka 60 alijikuta kwenye mikono ya polisi baada ya kwenda kwa wakwe zake kwa ajili ya kujitambulisha bila kuwa na mahari. Baba mkwe wake Christopher Ngania alisema walikuwa na hamu ya kupokea wageni kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini walishtushwa na kilichotokea. Sasa alinukuliwa akizungumza hivi: tulikubaliana tutakuwa na shughuli Disemba 2, hivyo tulimuita Novemba 30 na kumshauri afanye sherehe moja tu, lakini alikuja na kusisitiza kuwa atafanya shughuli mbili. Bwana Ngania anasema walimuoji bwana harusi mtarajiwa na kuita polisi na kumpeleka kizuizini. Lakini pia makubaliano kama ambavyo yanasemekana ni kwamba walikubaliana na bwana harusi mtarajiwa na timu yake kuwa watakuja na ng'ombe wanne na mbuzi watatu mbali na vitu vingine, lakini bwana harusi huyo alienda mikono mitupu wakati alikuwa ameenda kujitambulisha. Na kama unakumbuka, moja kati ya utaratibu ambao umewekwa vizuri kabisa ndani ya bara la Afrika, mtu unapokuwa unaenda kumchukua mtu ama unaenda kutambulishwa, kuna mahari ama kuna kitu unapangiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unamchukua mwanamke wako. Na kama ambavyo unajua tamaduni pia, ukiwa unaenda huko kwa wanakuwa na maandalizi makubwa ya kumpokea mgeni mkwe, na watu wengi mara nyingi wamekuwa wakiandaa vyakula mbalimbali. Kwa upande wa mwanamke huwa kunakuwa kuna vyakula vinapikwa maalum na mahususi, na wengine huenda mbali zaidi kwa kupika vyakula vya gharama au vya kitamaduni zaidi. Sasa ili tu kumpokea mtu ambaye anaoa. Sasa hii imetokea huko Uganda. Sasa bwana harusi yeye kaenda ukweni bila mahari, ambapo akajikuta ameangukia kwenye mikono ya polisi, kitu ambacho kimetengeneza headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kuona mkasa huu. Sasa maoni yalikuwa mengi sana kuhusiana na jambo kama hili ambalo limetokea huko Uganda. Na kama unakumbuka, mahari ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana. Wengine wamekuwa wakipinga vikali kwamba kutoa mahari ili umchukue binti ni sawa na kumnunua. Sasa ni tamaduni ambayo imeonekana pia ikizungumzwa kwa namna moja ama nyingine, lakini bado ni tamaduni ambayo bado imezidi kufanyika ndani ya bara la Afrika. Mmoja kati ya wadau yeye amekuja kucomment na kuandika, sasa huyo naye ana miaka 60 halafu anaenda kujitambulisha nini sasa hiyo age. Mwingine anashangazwa na umri wa muoaji miaka 60, then yeye kaenda mikono mitupu. Mwingine anasema hiyo sheria ije Bongo, tunaomba sana, sijui kwa nini. Mwingine kaandika hata mi kwetu ukienda kujitambulisha bila hela utajuta. Mwingine kaandika safi, jadi zetu huwa hazifi, wamezoea kutuoa bure, apate fundisho. Kimsingi ni moja kati ya habari ambayo imetengeneza headline sana kutokana pia na umri wa muoaji bwana harusi miaka 60 halafu unaenda mikono mitupu ukweni. Lakini mimi nataka tushare na tuzungumze. Kurithi mila na tamaduni ni jambo zuri sana, lakini je, ikitokea mtu ameenda ukweni mikono mitupu, huyo ana upendo zaidi au ana nini zaidi? Kwa sababu maswali ni mengi sana ya kujiuliza, wakati tamaduni anazijua, au swala la mali nalo limepitwa na wakati, so mtu anaweza kamuoa mwanamke bila kumtolea mahali. Mimi ningependa sana kupata maoni yako kuhusiana na hili, na huo ndio mwisho wa News Updates kutoka hapa VOT Media. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Nini maoni yako?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.
Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.